Shungu Moyo Gwirire Mwangundusie aka Mwaifwani. Hivyo basi mimi Simba ni timu yangu damu, na nilikuwa na uhakika kabisa, nilikuwa na matokeo mkononi, nilikuwa sina hofu kabisa na hii timu yangu. Hii timu yangu ipo vizuri na nilijua kabisa pointi 3 hapa tunachukua, anakuja Prison Night tunachukua pointi 3. Kwa sisi hatuna haraka na hizi timu mbili za hapa Mbeya, Mbeya City na Prison. Leo tumechukua pointi 3, Jumapili tunachukua pointi 3. Hivyo basi napenda Prison vyovyote wajiandae.
Naitwa Obeti Victor, maarufu sana wananiita Kagere. Sasa mimi ndo na Mbeya, natokea Uyole, kamati ya roho mbaya ndio mimi.
Uyole Mbeya,
Kamati ya roho mbaya ndio mimi. Sasa hawa mimi niliwajua na niliwaambia Ukifungwa na Alliance huwezi kutegemea matokeo kwangu.
na ni hawezi. Huwezi kutegemea matokeo kwa Simba. Yaani usitegemee kabisa.
Na mimi sina ladha, sijui wasema unyumbani ule haupo. Na nimekataa ule unyumbani haupo kwangu. Sasa Prison ajiandae kisaikolojia. Ajiandae kisaikolojia. Kitu kinachomtokea hapa hata kuja kuamini. Najua hata kuja kuamini. Mimi naongea kama Robert maarufu wanaita Kagere, Uyole, mimi ndio hatari. Mimi
Samani Swebe ni kamati namba 2 ya Roho Mbaya. Na haya yote yaliyotokea hapa leo nilikuwa najua kwamba Mbeya City tutafanya vipi nao, na najua tumeishi nao safi, na najua walijitapa sana kwamba watashinda leo kwa vile wanashuka daraja, lakini sisi tunawashusha tu na tumewashusha, na ndio waambia wao Prison wajipange, kocha hawawezi, na sina mengi. Yaani.
Naitwa Dickson Flexavel Mapunda almaarufu kama Manjonjo, wanapenda kuniita hivyo Manjonjo, mshabiki mkuu wa Mbeya City, ambapo nimeanza na timu hii toka inapanda daraja mwaka 2011 mpaka hivi naongea 2020 bado niko na hii timu, na kisha mechi yote inayochezwa Mbeya hapa sijawahi kukosa kuhudhuria mchezo wote, lakini miongoni mwa mechi ambazo zimeniuma ukiacha ile ya mwaka 2013 ya Azam anachukua ubingwa hapa Mbeya, hii ya leo pia imeniuma, maana ni kama tumempa Simba daraja ya kwenda kushinda mechi inayokuja ili akachukua ubingwa. Kiukweli mechi ya leo imeniuma, maana kipindi cha kwanza tumecheza mpira, tumepossess, yani tulikuwa tuna kila eneo tukaonyesha kwamba tunaenda kushinda mechi hii, lakini mwisho wa siku mpira ni mchezo wa makosa, kwamba tulipokosea John Bocco akatuadhibu mara ya kwanza, kuja tuadhibu mara ya pili, mwisho wa siku tunaona tunafungwa tukapoteana kabisa.
Kwa jina mimi naitwa Desdeli Daudi, shabiki wa Mbeya City Dam Dam. Hii mechi leo imetuumiza, maamuzi hayakuwa sawa. Hapo kuna beki Kanawa hapo wa Simba, lakini refari kapeta. Hii inatuumiza sisi, na maana kama tumeshushwa daraja, hii ina maana inaonekana kwamba refa kawabeba Simba.
Hizi bado ziko nyingi, mechi hizi zitatuondoa tulipo na tutasonga mbele. Mbeya City haitashuka daraja. Lakini napenda pia niwaambie kwamba marefari wetu wachezeshe mpira, wasije wana matokeo mfukoni. Kwa hiyo watu wote mmeona penalty tumenyimwa, kosa hilo hilo likifanyika huku sio kosa, lakini kwa huku ni kosa. Pamoja na yote hayo, lakini sisi tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri. Timu yetu imecheza vizuri, kiufundi walikuwa vizuri kabisa. Kipindi cha kwanza tumewadhibiti Simba kwenye eneo lao, lakini Pele alishasema mpira ni matokeo. Wameshinda, tunawapongeza Simba, lakini sisi tunaendelea kupambana. Vita ndio kwanza imeanza.
Toka walichokionyesha Mbeya City ni cha hali ya juu sana, kucheza vizuri. Shida tu ni umaliziaji butu ambao upo sana katika timu zetu hapa, lakini kwa kweli Bocco ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza mimi nadhani walicheza vizuri kupita na Simba, walikuwa wanaelewana vizuri zaidi, lakini wamefungwa mabao 2-0, na ndio mchezo. Na kwa kweli nafasi ya Mbeya City sasa inazidi kuwa ndogo kubakia ligi kuu, isipohakikisha sasa kucheza kwa dhamira kubwa na kusahihisha makosa walioyafanya katika mchezo wa leo. Umaliziaji ulikuwa butu.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677 066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 86138.